Mbali inaanzia kwenye mji wa Soweto nchini South Africa. Tunamuona huyu mdada anaitwa Kedibonye, lakini mimi nitamuita Kedi. Huyu bibie wazazi wake walifariki miaka ya nyuma kidogo, hivyo anaishi tu na anti yake. Sasa huyu Kedi alifaulu sekondari na alitakiwa kwenda chuo kikuu, lakini anti yake anamwambia kuwa hawezi kwenda, ana pesa walizotegemea aende nazo kama ada amezitoa sadaka kanisani akitegemea kuwa atapata zaidi. Kedi haamini, alilalamika kishenzi. Anti yake akamwambia kwamba kwa sasa aachane na masuala ya kusoma na kuigiza, maana Kedi alikuwa na kipaji cha kuigiza pia, na badala yake aanze tu kufanya kazi ajipatie pesa. Alipomaliza akajiachia. Basi ile ilimuumiza sana Kedi. Mara akaingia huyu mshikaji hapa anaitwa Mlembula. Sasa huyu jamaa ndo alikuwa mpenzi wake Kedi na walikuwa wanapendana sana. Kedi akamwambia Mlembula kilichotokea kati yake na anti yake, maana hiyo pesa ndo alitegemea kwenda nayo chuo. Sasa kwa kuwa mshikaji alikuwa anampenda sana Kedi, alimwahidi kuwa atafanya juu chini apate hiyo pesa ili ampeleke chuo. Huyu Mlembula ana gari aina ya BMW kali, zile gari za zamani za Kijerumani, ambao ndo kitu pekee cha thamani alichoachiwaga kama urithi na marehemu baba yake. Aliamua kuja kuiuza ili apate hiyo pesa kwa ajili ya kutimiza ndoto za mpenzi wake. Mshikaji aliwaza sana, ila kwa kuwa mapenzi yana nguvu akaiuza. Basi bana, baada ya mchakato akaja kuonana na huyu mshikaji wake hapa anaitwa Msiti. Alipomwambia mshikaji akamaindi sana, maana gari ni ya thamani lakini ameiuza bei ya nyanya, randi 25,000 ambao ni sawa na 370,000 za Kitanzania. Habari zilienea mtaani. Huyu shoga yake akampongeza kwa kupata mpenzi anayejali. Sasa huyu bidada naye alitakiwa kwenda chuo kimoja na Kedi, ila ada ikawa ni kipengele, lakini kwa kuwa walikuwa ni mashosti sana, Kedi alimwahidi kuwa pindi Mlembula atakapompa hiyo randi 25,000 atampa randi 5,000 ili aongezee. Bidada akamshukuru sana. Upande wa pili, baada ya mshikaji kuuza BMW ikabidi afufue ili lilikuwa ngwafu sasa, maana lilikuwa ni bovu kishenzi. Kweli bana, baada ya siku kadhaa mbele alimleta Kedi chuo. Bibia alimshukuru sana kwa kujitoa kwa ajili yake, na wakati anaondoka washikaji ikabidi wamsaidie kusukuma, maana dude lilikuwa alipigi hata starter. Aya bana, rasmi Kedi akaingia chuo. Sasa kwenye kuzunguka akakutana na huyu shoga yake Jemima. Sorry, sikukwambia jina lake mwanzo. Basi wakaanza kucheza cheza na nini, na kama unavyojua first year ushamba ni mwingi sana. Wakaanza kushangaa na mazingira. Sasa kwenye kutembea tembea wakakutana na hawa wadada hapa, Maslay Queen wa chuo. Huyu wa katikati anaitwa Amanda. Basi waliwanyenganyenga pale, lakini Amanda akampenda Kedi kwa sababu alikuwa na uzuri wa asili. Kisha akamwambia wataonana mazingira yale yale ya chuo. Aya bana, kwa kuwa pale chuo hakukuwa na hosteli, ikabidi waanze kutafuta chumba cha kupanga mtaani. Sasa shida ni kwamba vyumba vilikuwa ni gharama sana. Wakati wanaendelea kujadili wafanye nini, kwa pembeni kuna huyu mshikaji anaitwa Dexter. Alikuwa anawasikia tu, alisogea na kuwapa hai, kisha akawasanua kuwa kuna mshikaji wake ana hoteli kubwa tu, ila kwa pembeni yake kuna nyumba ambayo haipangishwi, ni bure kabisa. Bure ni kama lijumba hivi. Lijumba ndo nini? Mchizi aliwaambia kama wanataka anaweza kuwapeleka. Kweli bana, aliwachukua kisha akavimba nao mpaka kwenye hili lijumba hapa. Kulikuwa kupo ovyo kishenzi. Mshikaji aliwaambia hapa wanaweza kukaa bure, maana kwa pale mjini vyumba ni gharama sana. Basi bana, kwa kuwa alipata kitonga, ikabidi wachangamke kufanya usafi na nini ili walau pakae fresh. Lakini pia mjini bila kazi uongo. Walikuja kuomba kazi kwenye hii baa hapa. Sasa kwa pembeni hivi akina Amanda walikuwepo hapa. Jemima akamwambia Kedi kuwa hawezi kwenda kwenye ile meza kuwahudumia, maana siku ile walivyoripoti chuo aliwaletea dharau. Huku Amanda akapigiwa simu na mzee wake, akamwachia shoga yake kisha akakimbia chooni mara moja. Alitapika kishenzi. Kedi akamfuata kisha akamsaidia. Huku upande wa pili babake Amanda ndo anafika. Alipomuulizia rafiki yake akamwambia kuwa ameenda chooni mara moja. Kweli bana, baada ya muda akarudi. Kedi akampa na maji kidogo ashushie. Kiamanda kikamwambia baba yake kuwa kingependa Kedi awe rafiki yake maana amemsaidia sana. Nafikiri inabidi uende nyumbani sasa ukapumzike. Alimwambia yule rafiki yake amchukue ampeleke kwenye gari. Yaani huyu Fazani alikuwa na mawe ile mbaya. Yaani kama unasikiaga washua basi ndo hawa sasa. Walipoondoka Faza alimshukuru Kedi kwa kumsaidia binti yake. Ah, usijali ni kawaida tu. Hivi kuna mtu alishawahi kwambia kuwa wewe ni mrembo sana? Kedi anazungusha macho tu. Ah, unaweza ukaniita Franco. Faza aliendelea kumwagia masifa Kedi hadi bidada akawa anajihisi kama mtoto. Unaitwa nani? Naitwa Kedibonye. Vipi, naweza nikakuita Kitoweo? Ah, haina shida. Mi wacha niendelee na kazi. Kitoweo.
Lifaza lilikuwa lina enjoy lenyewe kumuita kitoweo. Basi mapema leo chuoni Faza alimfanyia mwanaye surprise kwa kumletea gari mpya aina ya Jeep. Basi ikawa ni shangwe, wanachuo wenzake wanaangalia tu. Kedi na Jemi walikuwepo pale. Kitoweo, hebu njoo nawe tusherekee hapa. Bibie naye hakujivunga, akamwaga rafiki yake kisha akasogea. Franco akatoa wazo kuwa itapendeza sana kama wataenda kufanya shopping. Muda huo wanachuo wanarekodi tu lile tukio. Sasa wakati wanaenda, Jemima akaunga. Hii haikuhusu sawa. Kweli bana, wakaenda kufanya shopping ya kutosha. Kisha wakafika mpaka nyumbani kwa mzee Franco. Palikuwa ni pakishua sana. Sasa wakati wapo kwenye swimming pool, kwenye stori zao na Amanda ndo tunagundua sasa kumbe Kedi alikuwa vikombe bado havijapasuka bana. Ina maana hata mshikaji alikuwa bado hajapewa unyama. Kedi ni virgin. Alikuwa anasubiri hadi atakapofikisha miaka 21 ndo amtunuku mshikaji. Basi kiamanda kikawa kinampa experience jinsi ya kuikamia fimbo. Baada ya muda tunaona kuna Lamborghini inaingia haya maeneo hapa. Alikuwa ni Franco kamleta Amanda huku mtaani kwake. Lifaza lilikuwa linajua kuspoil kinoma. Alimwambia Kedi afumbe macho. Alipokuja kufungua alikutana na maokoto ya kutosha. Kedi haamini kama zile pesa zote zake. Alisogea kisha akamkumbatia, lakini kwa pembeni mseti aliiona ile. Jamani bila hata kuambiwa, mimi nahisi kama mzee alikuwa anataka unyama hivi. Sina uhakika lakini wacha tuone. Surprise hazikuishia pale, alimnunulia pia simu ya bei ghali. Basi toka hapo urafiki wao na Amanda ukawa ni mkubwa, mixer kwao wakawa hapungui. Na haikuishia hapo, Franco akawa anamwalika kwenye vikao vyake na marafiki zake. Yaani stori zinazozungumziwa hapo ni maokoto tu. Basi Kedi anaenjoy mwenyewe. Huku upande wa pili tunamwona Mlembula yupo kazini. Alimuomba huyu kiongozi wao hapa amruhusu awe anafanya kazi hadi overtime ili aweze kusevu pesa ya mahali. Faza alicheka sana kisha akamkubalia. Huku chuoni Kedi akawa hana hata habari na rafiki yake Jemima, na badala yake akawa ana hang na akina Amanda. Yani amekuwa slay queen na yeye. Sasa kwa kuwa Kedi alikuwa anapenda kuigiza, akawa anakuja kufanya mazoezi hapa, maana Dexter ndo alikuwa mwalimu kwenye hichi kikundi. Basi akawa anaigiza poa sana kila anapopata nafasi, watu makofi tu. Muda wa kuondoka ulipofika, mchizi akamuomba waongee. Alimwambia kwamba kuna project moja wanahitaji kushoot na yeye ndo atampa nafasi ya kucheza kama main character, ila sharti ampe unyama. Mchizi alikuwa ana uchu kishenzi. Kedi kusikia vile akaondoka. Basi bana, bidada aliendelea kuenjoy na mubaba wake Franco, na leo alimnunulia cheni ya thamani kama zawadi. Alipotaka kumkisi akakwepesha. Bidada alikuwa bado anambania mzee. Faza akaona sio kesi, nitasubiri hadi utakapokuwa tayari. Mahusiano yao na Mlembula aliendelea kama kawaida, ila mshikaji alichokuwa anakijua ni kwamba mpenzi wake yupo chuo na pindi atakapomaliza atamuoa. Hakuwa anafahamu kabisa kinachoendelea huko chuo. Sasa mchizi anashangaa kumuona na cheni ya thamani. Kedi alimdanganya na kumwambia kuwa ile sio yenyewe, ni feki tu, inaonekana kama yenyewe, ila usijali, nitapata tu pesa kisha nitakununulia original. Tunatupa kesho yake, Mlembula alifika mpaka nyumbani kwa kina Kedi. Alimueleza shangazi yake kuwa anahitaji kumuoa Kedi pindi atakapomaliza chuo. Anti naye bila kinyongo akakubali, ila kwa masharti. Alimwambia aende kwanza akajipange, alafu ndo arudi pale. Upande wa pili tunamwona Franco yupo na Kedi. Surprise ya leo aliamua kumpangishia apartment kubwa kabisa ili aache kukaa kule uswahilini. Kedi haamini, ni alizunguka mule ndani hadi sio poa, yani bila hata ya kuombwa. Kedi alijishuku na kuona neno asante ni halitoshi kabisa kwa hivi vitu huyu mubaba anamfanyia. Mwenyewe alimpunguza uzito na kumvutia ndani, na mzee Franco anakuwa mtu wa kwanza kupasua vikombe. Mida ya baadaye kidogo alimuita Mlembula na kumdanganya kuwa chuo kuna agent amewadhamini yeye na rafiki yake ile apartment. Msiti anammind maana siku ile alimuona na yule mubaba. Mchizi alimpongeza tu kwa kupata mdhamini. Sasa wakati wanarudi, Msiti alimwambia awe makini na ajaribu kufuatilia ili amjue huyo agent. Mlembula akapotezea tu. Huku mazoezini, Dexter kama kawaida alichagua mdada mwingine na kumwahidi kuwa atampa nafasi ya husika mkuu kwenye hiyo project wanaotegemea kuiandaa, ila sharti ampe unyama. Na huyo raundi hii alikubali. Kedi aliiona ile alivyotoka mchizi akamfuata. Uliniahidi utanipa hii nafasi na unajua kuwa naihitaji sana. Nilikuahidi ndio, lakini wewe umenikazia. Maamuzi unayo kichwani mwako. Kisha mchizi akajichenga. Kweli bana, Kedi akaona isiwe shida kwa kuwa alihitaji sana ile nafasi, ikabidi aende kupinduka na mchizi. Upande wa pili, Mlembula alitoa pesa zote alizosevu kama akiba, kisha akanunua pete ya thamani kwa ajili ya mpenzi wake. Yaani mchizi alikuwa anafanya maandalizi mapema. Aya, leo bidada Kedi alifika mpaka hapa. Alipewa mwaliko na Franco, na kama unavyojua mazingira kama haya vishawishi huwa ni vingi sana. Kedi akapigishwa unga. Zingatia, utumiaji wa madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yako na hairuhusiwi kabisa hapa nchini kwetu. Kweli bana, baada ya pale mipinduko ikazingatiwa na mubaba wake Franco. Toka hapo bidada akawa ni mtu wa bata sana, yani mazingira ya klabu umkosi. Sasa Kuna huyu mshikaji anaitwa Smash, alikuwa ni mmoja wa waigizaji maarufu tu hapa South Africa, hivyo Kedi akajikuta tu anampa ushirikiano. Rafiki yake Jemima alikuwa ni mjamzito, basi akawa anampigia ili aje amsaidie, maana toka alivyomwachaga kwenye ile banda walilopewa na mshikaji hakurudi tena. Lakini Kedi alimpotezea tu. Kedi alikuja pale na mubaba wake, ila kwa kuwa alikuwa tilalila, mshikaji akamwambia kuwa atampa lifti. Kweli bana, mshikaji akamchukua kisha akampitishia nyumbani kwake. Alimpigisha pombe nyingi sana, mixer na fegi ya kutosha. Yani Kedi ni kama alishapagawa hivi. Smash akapiga unga wa kutosha. Muda huo Kedi kalala amepoteza fahamu. Mchizi alimbeba na kwenda kupinduka naye hivyo hivyo. Asubuhi kuna pambazuka, mpenzi wake Smash alikuja pale, ni aliuwasha moto ile mbaya kuona mpenzi wake anamsaliti, maana yeye ndo alikuwa analipia kodi pale. Yani Kedi ni alifukuzwa kama mbwa. Aya, siku kadhaa mbele, Kedi yupo huku mazoezini wanapoigiza, ila katikati ya mchakato akajisikia kichefuchefu, alitapika kishenzi. Alipoenda kupima akagundua kuwa ana ujauzito. Bila kuchelewa, mapema kabisa alienda kumueleza Dexter kuwa na ujauzito wake. Mchizi naye kusikia vile akamkataa. Kedi akamwambia kama vipi waifyatue tu, yeye yupo tayari. Asa Dexter kusikia vile ikabidi arudi. Alimtajia kiasi wanachotoza, lakini mshikaji akadai kuwa hata pesa yenyewe hana. Bidada hadi akahisi kuchoka, lakini baada ya kufikiria akapata wazo. Walienda mpaka nyumbani kwa Franco na Dexter alijifanya kama binamu yake. Bidada alimwambia Faza kuwa yeye ni mjamzito. Yaani baada ya mshikaji kukataa akausukumia ule mzigo kwa mubaba wake. Mzee alikuwa kama mbogo unaambiwa. Alimtukana kishenzi na kumuita kahaba tu. Kedi yale maneno alimuumiza sana, lakini licha ya matusi yote yale alikubali, na mwisho wa siku Kedi alienda kuifyatua. Mapema kabisa leo tunatupwa mpaka chuoni. Amanda alisanuka kuwa Kedi anatoka na baba yake, hivyo aliwaka kishenzi. Alipotaka kumletea noma, Jemima akaingilia na kumwambia asijaribu kabisa, ila shida ni kwamba ujauzito wake ulishakuwa ni mkubwa, hivyo kashikashi kama zile haziwezi kabisa. Basi mida hii hapa mtaani tunamuona Mseti. Kuna mshikaji alikuja kumuonyesha video ya Kedi akiwa na mubaba anajizungusha tu klabu. Mchizi haamini. Tunatupwa upande wa pili, Mlembula na Kedi walikuja hapa kupata vinywaji. Sasa Kedi alivyoenda toilet, kuna mshikaji hapa akamuonyesha ile video, maana tayari ilishasambaa huko mjini Instagram. Mlembula aliumuka vibaya mno. Sasa wakati anarudi alianza kumtolea povu, aliwaka kishenzi. Ila kama unavyojua Kedi alikuwa ni muigizaji mzuri sana, alimuigizia pale hadi akafanikiwa kumwaminisha mchizi kuwa yule kwenye ile video sio yeye. Kweli bana, kesho yake Msiti aliingia mpaka nyumbani kwa Kedi, alimbananisha hadi bibia akaongea ukweli. Alimwambia yote yalotokea kipindi cha nyuma. Baada ya kumaliza, mchizi akamwambia mwenyewe aende akamweleze Mlembula ukweli kabla yeye hajamwambia. Haya, leo mapema Kedi aliamua kumtembelea rafiki yake Jemima, maana tayari alishajifungua. Alimletea vinepinepi vya mtoto. Ilikuwa ni kama majuto, maana Kedi alikuwaga bize sana na hakuwa anajali kabisa kuhusu rafiki yake. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Kedi bado aliendelea kuhang na mubaba wake, na leo alimletea zawadi ya gari kama kumuomba msamaha. Sasa huku nje Mlembula naye alifika hapa, huku ndani ili Franco alielewi linataka unyama tu. Ile mshikaji anaingia akawaona, akamuita Kedibone. Bibi alistuka na kuzuga kuwa yule ndo ajenti wake. Hivi wewe Kedi unanionaje mimi? Hebu tulia kijana wangu nikwambie. Najua hii inaweza ikawa ni mbaya kwako, ila acha nikwambie. Unajua mtaani kuna vitoweo vingi sana. Sasa ukishindwa kufungua mlango, basi si tunafungua alafu tunakula. Na kusema ukweli kitoweo chako ni kitamu sana. Sasa yale maneno mchizi akapaniki. Alimfumua kishenzi maana aliona kamletea dharau. Mlembula alimbeba Kedi mkuku mkuku na kumpeleka kwenye lile lile gari aliloletewa kama zawadi. Kisha akaanza kuliendesha spidi utafikiri hana akili vizuri. Alikumbuka jinsi alivyojitoa kwa bibie kwa kuuza gari pekee ya thamani aliyoachiwaga na marehemu babake kama urithi. Alafu mwisho wa siku mapicha picha. Mchizi akaona bora wakafe tu.
Kisi.
Baada ya mwaka mmoja tunamwona Mlembula anatoka gerezani. Ina maana kwenye ile ajali alitoka mzima. Alisimama na kutafakari sana amue nini, na hapa tunamuona tena Kedi. Kumbe wote walibahatika kutoka wazima bana, ila mchizi yeye ndo alihukumiwa jela mwaka mmoja. Mwamba aliamua kuflashi kila kitu na kumvalisha Kedi pete ya uchumba. Walienda kuchukua baraka kwenye makaburi ya wazazi wao, na hapa ndo ukawa mwisho wa hili chupa kutoka South Africa linaitwa KEDIBONE, jina la huyu bidada ambaye mimi nilifupisha na kumuita Kedi. Unaweza ukadondosha maoni yako, umeionaje hii kazi?
Bado tupo kwenye kipindi cha majonzi cha kuwapoteza baadhi ya ndugu zetu kutokana na gorofa lililoanguka Kariakoo. Nikiwa kama familia na mwanaharakati pia pale Kariakoo, kwa dhati kabisa ningependa kutoa pole kwa familia, ndugu pamoja na jamaa ambao wameondokewa na ndugu zao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu hasa katika kipindi hiki kigumu, lakini pia wapumzishe na ndugu zetu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.